Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Bwana, rafiki yangu mpendwa katika Kristo Yesu. Leo nao furaha tena kukutana pamoja na wewe, na siku ya leo liko jambo la kipekee nimekuletea, ni nzuri, naamini utanufaika nalo. Leo nataka tujifunze kwa ufupi kwa habari ya somo linaloitwa nguvu ya kusahau, the power of forgetting. You know what? Wakristo wengi leo wamekuwa wakiteswa na kumbukumbu za matukio ya nyuma. Natamani leo usaidike kupitia somo hili. Yuko mtu ambaye tangu alipofanya jambo baya, kwa ufupi unaweza kusema tangu alipotenda dhambi, hususan zile dhambi zinazoleta aibu. Unajua iko dhambi iletayo aibu. Kwa mfano mtu amempea mtu mimba, au alikuwa ni mwimbaji lakini bahati mbaya alipozini siku moja akapata ujauzito, mtu akampea mtu mwingine mimba, au akafanya tukio lote ambalo lilileta fedheha kwenye maisha yake. Watu wa jinsi hii wengi wamekuwa na matukio ambayo yamewafanya washindwe kuendelea mbele kwa sababu ya zile kumbukumbu za mambo hayo waliyofanya. Siku ya leo natamani Mungu akusaidie ujifunze kwa habari ya nguvu ya kusahau. Mpendwa katika Kristo Yesu, kati ya jambo ambalo natamani ufahamu kuanzia leo ni kwamba wewe umebakia ndiyo tatizo na sio lile tatizo tena. Wako Wakristo wengi ambao tangu walipoanguka dhambini wameshindwa kuendelea na huduma, wameshindwa kujisamehe, wameshindwa kuwa kawaida kama zamani. Mtu atakwambia zamani mimi sikuwa hivi, zamani nilikuwa hivi, nilikuwa nafanya hivi nafanya hivi, lakini sasa hivi sio vile. Usinione tu hivi, mimi nilikuwa namtumikia Mungu vizuri. Rafiki yangu, nina habari juu yako kwamba wakati mwingine unatakiwa uitambue nguvu ya kusahau ambayo Mungu ameiacha kwako. Hii nguvu ya kusahau sasa, mpendwa katika Kristo Yesu, hii iko ndani yako wewe, sio tena kwa Mungu. Ni wewe kufanya decision ngumu za kuamua kusahau kila ambacho ulikifanya. Kwa nini kusahau iwe upande wako? Ni kwa sababu kazi ya kusamehe ni ya Mungu, na Mungu anakusamehe at the first time. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Isaya ile sura ya 43 na mstari wa 25, alafu nitarudi juu mstari wa 18. Biblia Takatifu inasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Biblia inasema mimi, Mungu anasema mimi, naam mimi ndiye Mungu nifutaye makosa yako kwa sababu yangu mwenyewe, na dhambi zako sitazikumbuka tena. Maana yake nini? Maana yake from that time ulipoingia kwenye maombi ya kuomba toba mbele za Bwana, kama ni mwalasi tangu siku ulipoungama mbele ya padri, kama ni Mkristo tangu siku ulipotubu mwenyewe, au tangu siku ulipoenda kuombewa kwa ajili ya maombi ya toba, from that time Mungu alikusamehe na akasahau. So you are the problem. You are currently suffering of every action that you did before because you don't need to forget all of them. Now it's my prayer, Mungu akusaidie usahau yote hayo katika jina la Yesu Kristo. Ni rudi mstari wa 18 sura hii hii inasema kwamba nikusomee kwa ufupi. Inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama 19, nitatenda neno jipya sasa litachipuka, je, hamtalijua sasa? Biblia, Mungu anasema wala msiyakumbuke mambo ya zamani wala kuyatafakari mambo ya zamani, kwa kuwa Mungu atafanya jambo jipya. Brother, mambo ya zamani ni yapi? Mambo ya zamani ni pamoja na hilo tukio ulilotenda. Mambo ya zamani ni pamoja na hayo makosa uliyofanya. Mambo ya zamani ni pamoja na hiyo mistake ambayo uliifanya. It's true that society haikuelewi. Jamii inakushangaa, inaona kama umepotea na moyo wako unauma kwamba I did something wrong. It's true that you did something wrong, but you have to forget everything. Mungu ameshakusamehe, umebakia kusahau. Sahau, nenda mbele. Sahau, songa mbele, achana nayo. Usiwe ni mtu wa toba kila siku. Kuna Wakristo ambao every day they are praying for forgiveness. Every day, one mistake, many forgiveness, many prayer. You pray, you fast, you provide even sacrifice, you provide money, you provide everything you have to pray for forgiveness. Brother and sister, listen to me today. Msamaha ni siku moja. Forgiveness is on the single day you pray for forgiveness. Mungu anakusamehe. From that time you have to enjoy in Christ. Biblia inasema, Wakorintho anasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na sasa yamekuwa mapya.
Brother, you are suffering, you are suffering, you are struggling. Labda nikukumbushe jambo lingine pia kwa habari ya Pasaka. Isaya 54 anasema ya kwamba 53 ile kwamba alidharauliwa, aliteswa kwa sababu ya makosa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Brother, Mungu wa Yesu Kristo alienda msalabani ili makosa yetu yasameheke na yale ambayo tumeyarithi kwa baba zetu. So you are letting for your own, yani unajichelewesha mwenyewe. It's my prayer, Mungu akusaidie kuanzia leo rafiki yangu, ujue ya kwamba una nguvu, una kazi ya kusamehe, ya kusahau. Iko nguvu katika kusahau. Hauwezi kuendelea mbele kama bado utaendelea kukumbuka watu waliokutendea. Hauwezi kuendelea mbele kama bado utaendelea kuwakumbuka watu waliokuumiza. Yalishatokea. Ni kweli walikudisappoint, either alikuwa ni mchumba au alikuwa ni mke, alikuwa ni mume, alikuwa ni mfanyabiashara mwenzako sometime. Sometime alikuwa ni parent wako, sometime alikuwa ni relative wako, lakini it has done. Imeshatokea. Kama imeshatokea, you have to forget everything. Usisahau yale makosa tu uliyofanya, na yale uliyofanyiwa. Kuna watu ambao right now they are working with wanafanya kazi na kumbukumbu zao, wako na memory, negative memory kwenye vichwa vyao, wako na negative remembrance kwenye akili zao, yani wana kumbukumbu mbaya, na hizo kumbukumbu zinawafanya washindwe kuwaamini watu wengine, zinawafanya washindwe kupiga hatua, zinawafanya washindwe kuendelea. Hii ni maombi yangu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kila kitu kipotee kwenye fikra zako, na wewe ndio una maamuzi ya kuamua kwamba kuanzia leo ninasahau kila kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yangu. I'm not sure if you're getting me. Mungu akusaidie unielewe. Unapaswa usahau leo. Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari mambo ya kale, kwa sababu mimi Bwana nitafanya jambo jipya. Je, hamtaliona? Je, halitasikika? Nitafanya njia pasipo na njia na nitafanya mito jangwani. Nitafanya njia jangwani. Brother, sahau kila kitu. It's your time. Yani iko ndani ya uwezo wako kuamua kusahau. Ukisema ukumbuke, hautaendelea mbele, kwa sababu wanadamu watakuumiza. Wanadamu kila siku wapo kwa ajili ya kudisappoint watu, and they will continue disappointing you. So the only way to do so that you can have a good life toward is to forget everything. Akikufanyia leo, potezea, achana naye. Akikuudhi leo, potezea, achana naye. Endelea na safari zako, endelea na maisha yako, endelea na ratiba zako. Don't take time to think. Don't even think twice kwamba imekuwaje. Ah, no, imeshatokea. Tangu ulipotenda ile dhambi, ulipoanguka, ukaomba toba, Mungu alikusamehe. Lakini kuanzia siku hiyo mpaka leo unashindwa kuomba tena. Bubujiko ulisikii ndani tena. Ukiingia kwenye maombi unakuwa ni mkavu. Brother, you are letting for your own. You are letting, my brother, my sister. You are letting. Take time to forget everything. Ukishatoka kwenye maombi ya toba, tembea kwa ujasiri. Amini ya kwamba kila kitu kiko vizuri. Jambo la msingi la kutambua ni kwamba baada ya anguko huwa kuna matokeo yatokanayo na dhambi. Yale matokeo sio dhambi. I'm not sure if you are getting me. Utakuwa umefanya makosa sana kama utaamua kuyatafsiri matokeo kama dhambi na ukaende, au ukaamua kutenda kwenye yale matokeo ukaamua kutenda dhambi zaidi. For instance, umepata ujauzito, mimba ikajulikana, ukaona ni fedheha, ukaona ni aibu, alafu mwisho wa siku ukaamua kufanya abortion. That is a big big mistake. Hiyo inakuwa ni kosa kubwa zaidi ya ile ya kwanza. It's my prayer, Mungu akusaidie rafiki yangu nielewe. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba unapotenda dhambi, mimba sio dhambi. I'm not sure if you're getting me. Natolea mfano wa ujauzito kwa sababu unawakuta waimbaji wengi, dadas wengi na watu wengi wanakutana na changamoto hiyo. Mimba sio dhambi. Dhambi ni anguko la kufanya uzinzi. Ukishafanya uzinzi ndio unasema ni makosa. Ukishaomba toba ya ule uzinzi, basi imeisha. From that time you have to be punctual before God. Unatakiwa ujue nimesamehewa, na moyo wako kushuhudia kwamba umesamehewa, na uanze kupiga injili na uanze kupiga kazi ya Mungu. Once you mistake that, you mistake everything. Rakapashakatia. Mungu akusaidie rafiki yangu. Natamani kuanzia leo usahau. Usahau kila kitu, usikumbuke brother. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Yameshapita hayo. Umeshafanya makosa, imekubali kwamba nimefanya makosa, nenda mbele za Bwana, umeshatubu, umeshafanya kila kitu. Baada ya hapo ni kuenjoy ndani ya Kristo. You are new creature, wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, sio wakale tena. Usikubali kuteswa na kumbukumbu za zamani.
Usikubali kuteswa na matukio uliyofanya zamani. As long as umeshafanya prayer ya forgiveness, you are free now. Raka pashakatia andekete prasigedia. Uko huru sasa hivi, uko huru sasa hivi. Lekiba antu zokita pande keleke beshkotoria. Mungu akubariki rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninafurahi kuona unanifuatilia na nikuombe usikose masomo mengine, kwa sababu masomo yapo mengi ya mafupi mafupi, na tutajifunza kwa upana jumbe nyingi na nzuri ambazo one day Mungu atakusaidia, na ninaamini unapata badiliko.